Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na elimu za kutafsiri ndoto mbalimbali na kuweka mambo yetu ya maisha ya kila siku vizuri katika mambo ya mahusiano, mapenzi, katika mambo ya kiuchumi, biashara, kazi, upendo katika jamii. Tukiwa tunaelezea matukio ya mwezi kama ilivyo, tunaanzia ni tarehe 27, japokuwa tumechelewa kidogo, mtatusamehe. Na kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 itakwenda mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Matukio kama yafuatayo, tukianza na nyota yetu ya kwanza ni nyota ya kondoo. Katika kipindi hiki ni kipindi cha kuangalia zaidi afya na kutafuta utulivu wa kiroho, utulivu wa kimwili, na pia unayo nafasi ya kuondoka katika dhiki na kwenda katika nafasi. Tunapoelezea kuondoka kwenye dhiki na kuelekea kwenye nafasi, ni kutafuta utatuzi, kwamba kipindi hiki ni kipindi mwafaka cha kuweza kutafuta unafuu au kutafuta utatuzi wa yale matatizo ulionayo, ikiwa ni uchumi, mapenzi, afya. Pia unayo nafasi ya kuondoka katika giza kuelekea kwenye nuru. Yaani kama ulikuwa kwenye dimbwi la huzuni na ulikuwa kwenye dimbwi la maradhi au msongo wowote wa mawazo, basi ni nafasi nzuri ya kuweza kutoka katika matatizo hayo. Na pia vile vile ni kipindi kizuri cha kupokea matukio mengi yatakayokuhusu wewe, ikiwa kama unataka kuoa, unataka kuanzisha biashara, unataka kuomba kazi na mambo kama hayo, unataka kuhamia katika makazi mapya. Na nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Kipindi kama hiki ni kipindi cha kupata msaada zaidi katika mambo yako. Magomvi kwa wale akina baba, mtagombana zaidi na akina mama, na ni wakati mzuri wa kufanya ushirikiano mzuri, yani kutafuta suluhu. Na ni kipindi kizuri kama ukaandika wasia au mkaandika mikataba, ni wakati mzuri. Na pia vile vile ni kipindi kizuri cha kuelekea katika mambo mazuri, yani unayo nafasi ya kubadilika kuelekea katika mambo mazuri. Na pia vile vile ni kipindi kizuri katika kuangalia matukio yako yale yaliyopita, ili upate kujua nini unataka kufanya. Watu wengi wamekuwa ni wazito zaidi katika kurekebisha mambo yao, wamekuwa wakisubiri subiri, unasubiri labda yatakuwa mazuri, kumbe ndio yanazidi kukuharibikia. Kwa hiyo yataendelea kukuharibikia mpaka yataharibika zaidi na utakosa utatuzi. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Katika kipindi hiki ni kipindi kizuri kuangalia mali zako, kuwa mwangalifu wa akhbari zote utakazoletewa au taarifa zozote utakazoziletewa, na ni kipindi cha usiwe muamini, usiamini amini kila unachokiletewa. Na pia vile vile watakuja ndugu wa karibu kutaka misaada, ni vizuri kuwasaidia. Na pia vile vile wale mliooa au kuolewa, ni wakati mzuri wa kuwasaidia wakwe zenu. Upande wa madeni ni kipindi kizuri kama mtalipa, na pia mtapokea ujumbe mbalimbali ambazo zitakuwa zina wafurahisheni. Na pia uelewe kwamba hautatulia, harakati zitakuwa ni nyingi za hapa na pale. Na nyota ya nne ni nyota ya kaa. Katika kipindi hiki ni kipindi cha kupoteza zaidi. Unaweza ukafisha mtoto, unaweza ukaharibu ujauzito, na unaweza ukaachwa, ukatelekezwa, ukakimbiwa, yote yanaweza katokea. Lakini pia ni kipindi kizuri kwa kuangalia mwisho wa kila jambo lako. Kama ulikuwa hujui mwisho wa kila jambo, basi ndio kipindi utajua. Kama umetelekezwa sasa ndio utajua umetelekezwa kweli, au kama umekimbiwa ndio utajua kweli umekimbiwa. Na pia vile vile ni kipindi cha kupoteza, utapoteza vitu vingi. Na si vibaya wale ambao mmekaa majumbani mkachunguza majumba yenu, vyumbani kwenu, vitu vyenu, yaweza mkagundua mambo mengi, ima kupotelewa na vitu vyenu, kuharibikiwa na vitu vyenu, lakini ni wakati mzuri wa kukagua mambo mengi. Na migogoro itatokea, utaumwa mara kwa mara, haswa homa za vipindi, na ni vizuri ukatafuta utatuzi. Na utatuzi haswa tunakusudia ni ule wa kiroho kwanza. Nikisema wa kiroho sio ule wa kimwili. Kama utakuwa na homa zisizopona, unatumia dawa lakini huponi, maanake utakuwa na tatizo ima la kurogwa, ima la kishaitani, la mapepo, mambo kama hayo yanahitaji utatuzi. Nyota ya tano ni nyota ya Simba. Katika kipindi hiki ni kipindi kizuri, utapokea zawadi nzuri na ni wakati wa kubadilika kiroho.
Nikisema kiroho maanake ulikuwa na tabia mbaya, sasa ujitahidi kuelekea katika tabia nzuri na ujikubali. Watu wengi kuelekea kwenye tabia nzuri huwa hawajikubali, anaona kama anataka kukosea au anaona kama anataka kupoteza zile fursa alizokuwa akipata za matendo mabaya mabaya, au ulikuwa muongo au ulikuwa mwizi, ulikuwa muhuni, kwa hiyo unaona kama utapoteza zile nafasi. Sio hivyo. Kwa hiyo ni kipindi cha kubadilika, na pia vile vile ni wakati mzuri watu wakafanya mazoezi ya kimwili katika kukuza upeo wa akili zao, na ni nafasi nzuri katika kufurahi, lakini usizidishe, na utegemee utaitwa, utahudhuria zaidi katika mikutano mbalimbali ambayo itakuongezea furaha. Ushindi utaupata katika mambo yako mengi, lakini ushindi unaupataje? Ni kutegemea na ile pawa yako. Tunasema mara nyingi kiroho. Kiroho ndio katika mambo ya dua, kiroho ni katika mambo ya kushauriwa, kinyota kama tunavyofafanua. Na nyota yetu ya sita ambayo ni nyota ya mashuke, katika kipindi hiki una nafasi ya huzuni kubwa, utaibiwa, utakimbiwa, utapoteza vitu vingi na vile ambavyo unavyotaraji vitimie wala havitatimia. Pia vile vile utapoteza kumbukumbu, utakuwa ni mwingi wa kuchanganyikiwa na utaumwa mara kwa mara na utapata kesi. Kesi maana ni mashauri, kesi ima za kifamilia, kesi za kimitaa, kesi za mabaraza au mahakamani. Na unayo nafasi mbaya ya kuharibikiwa, ima kuvunjikiwa nyumba, kuvunjikiwa simu, kuvunjikiwa vyombo vyako, na pia vile vile una nafasi mbaya ya kuweza kufungwa au kudhibitiwa. Tunasema kuwekwa lock up au kuwekwa katika vizuizi. Na nyota yetu ya saba ni nyota ya mizani. Katika kipindi hiki wale ambao mliolewa ni vizuri mkawa waangalifu ili msije mkaleta migogoro ya kupelekea kutengana. Na si vizuri watu wakatengana, ima mmeanza maisha vizuri au umeshakuwa na watoto alafu mkaja mkatengana, migogoro itakuwa mingi ambayo haitakuwa na faida yoyote. Wewe utaona ni sawa unamkomesha, lakini kwenye kukomesha pia na wewe utajikomesha. Kwa hiyo migogoro tuiepuke, na pia vile vile wale mnaodaiwa katika nyota ya mizani ni wakati mzuri wa kulipa japo kidogo kidogo. Yale makusudio mliokuwa mmeyaweka ni kipindi kizuri sasa cha kutekeleza. Mfano, ulipanga utanunua kitu, kanunua. Ulipanga unataka kutoa maamuzi ya kuolewa, olewa. Ulipanga ulitaka kuhama sehemu kwenda sehemu, uhame. Yani ndio malengo uliokuwa umeyaweka, sasa ni muda wa kutekeleza. Lakini pia vile vile wale waliokuwa wamekimbiwa, mtawaona wale waliowakimbia. Yani mtakutana nao wale waliokuwa wamewakimbia. Na pia ni wakati si mzuri wa kuibiwa vitu vyenu. Yani kipindi hiki watu wa mizani mtaibiwa vitu vyenu. Kwa hiyo ni vizuri kama mtakuwa mnatunza vitu vyenu. Naam. Nyota ya nane ni nyota ya nge. Katika kipindi hiki ni kipindi cha kuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu ahadi ulizoweka au ulizowekewa hazitotekelezwa, na pia vile vile wanaokudai watahitaji watu walipe, na ni kipindi cha vurugu, migogoro, vita, kutishana itajitokeza zaidi. Na pia wale ambao uliwachukulia mali zao wakakukabidhi mali zao, ni kipindi wakabidhi mali zao, na ni kipindi cha kuwa na nafasi. Yale ambayo ulikuwa kwenye nafasi maanake sasa yatakutoka. Kama ulikuwa na baraka fulani au ulikuwa na mambo mazuri fulani, sasa yatakutoka. Kwa hiyo ni vizuri kama tutawasiliana zaidi. Nyota yetu ya tisa ni nyota ya mshale. Watu wa mshale, kipindi hiki ni kipindi kizuri kwa sababu ndoto zenu nyingi za kuota usiku, lakini wakati umelala, si ndoto zile za kupanga mipango. Ni ndoto umelala zimekuja, maana katika ndoto zako zahitaji tafsiri, hizo tafsiri zitakuwa ni nzuri. Na ni wakati pia kama wale mnaotafuta visa au safari za mbali. Safari za mbali ni kutoka mkoa kwenda mkoa, kutoka nchi kwenda nchi na kadhalika. Mtafanikiwa. Na wale mnaofuatilia visa ni wakati mzuri katika kipindi hiki. Na ni wakati pia wa kuficha mambo mengi, kwa sababu itatokea mambo mengi, mtadanganywa na mtadanganywa zaidi, yawezekana mkapoteza. Lakini nafasi kubwa mliokuwa nayo watu wa mshale katika kipindi hiki ni kusikilizwa. Unayo nafasi kubwa ya kusikilizwa. Kwa hiyo ni vizuri watu mkafuatilia mambo yenu ili muweze kusikilizwa. Na nyota ya 10 katika kipindi kama hiki, matumaini, misaada, kushukuriwa, mtaipata zaidi, na mtapata misaada kwa wale watu ambao mnaishi nao katika majumba Au hata katika makazi, lakini kwa sharti usiwe na mikosi. Watu wengi wamekuwa na mikosi katika mambo yao, hawafanikiwi mambo yao, ni kwa sababu wana mikosi. Na tumeelezea hapo nyuma, watu wengi wamekuwa na matumaini, anaona labda subiri nitafanikiwa, subiri nitafanikiwa, kumbe unapoteza ule muda wako au unapoteza ile opportunity yako, yani nafasi yako. Lakini pia katika watu wa nyota hii ya mbuzi, mnayo nafasi nzuri katika kufuatilia yale ambayo mlioshauriwa na mkayatekeleza. Na kuna mambo mengi ambayo unataka yatimie, lazima usikilize ushauri unaopewa, na ni wakati mzuri wa kutoa maamuzi. Nyota yetu ya 11 ni nyota ya ndoo. Katika kipindi hiki kama tunavyoelezea, mambo mengi hayatotimia. Utakuwa na huzuni, utakuwa mnyonge, utatetwa, utatangazwa vibaya, utafanyiwa vitimbi, na ikiwezekana unaweza ukaondolewa, tuseme kutekwa. Kwa hiyo ni kipindi cha kuwa mwangalifu zaidi, yasije yakatokea mambo kama hayo. Wasiwasi utaongezeka zaidi katika mambo yako, na mambo mengi yatakayojitokeza yatakuwa yanakutishatisha. Yale mambo ya kutishatisha, yani mambo yasiyokupendezesha. Na nyota yetu ya mwisho ni nyota ya samaki. Katika kipindi hiki ni kipindi kizuri. Watu wengi mnayo nafasi pia ya kuangalia afya zenu. Mnayo nafasi ya kuangalia afya zenu. Asanteni sana katika kunisikiliza. Ni mimi Maalim Abalhasan, mtaalamu wenu wa nyota, na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutoa ushauri katika mambo ya kiroho na hata mambo ya kimwili. Asanteni sana. Nawatakieni swaumu njema, iwe swaumu yenye kukubaliwa, na tutekeleze zile shuruti za swaumu. Kutosema uongo, kutoongea maneno ya kumuudhi mwenzio, na mambo yale ya mukadimati, yale ya kwanza kwanza, unaanza kumtengeneza mtu uongo ili upate kile unachotaka, ni katika mambo yanatuondolea thawabu za funga zetu. Na ikiwa tutaondosha thawabu za funga zetu, manake itakuwa tunashinda njaa. Tumeacha chakula bila sababu, tumeacha kunywa bila sababu, tumewacha wake zetu bila sababu, kwa kuwa lengo la saumu ni kupata thawabu. Asanteni, asanteni sana. Ramadhanu karimu.